Ameweka alama ndani ya mioyo yetu kwenye utumishi wetu, ameweka alama kwa kanisa la Bwana. Nisaidie kupiga makofi wakati anakuja kwa ajili ya maneno ya Mungu. Piga makofi mengi zaidi. Nisaidie kuchukua nayo maiki. Wale wa darasa la watoto wale wadogo ndio liende nje. Na Bwana akubariki. Mungu abariki. Uone sana.
Nimefurahia sana na mama na familia yako na uongozi wako wote. Really I appreciate. Naomba tuketi. Siku moja nilikuwa naenda kutunukiwa cheti fulani, alafu nikaambiwa nenda kapige picha. Sasa yule mpiga picha yeye alikuwa ananiambia tabasamu, tabasamu. Mimi nikajitahidi sana kutabasamu, lakini badala yake aliponisisitiza nikaharibu, kwa sababu nilishangaa kwenye picha nikaona machozi, kwenye kioo nikaona machozi yanatoka, nikajua mimi kumbe sijui kutabasamu. Kwa hiyo kama nimekaa mbele yako hivi, mtu apewagi kila kitu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niko hivyo, lakini namshukuru Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji wenu anajua kutabasamu. Hata mimi napenda mtu anayetabasamu na ningependa niwatabasamie watu, lakini ukiniambia tabasamu tabasamu talia machozi, maana kumbe huku ndani natabasamu sana. Chukua kalamu yako, chukua ukurasa ambao haujaandikwa, pale juu andika ngazi 8 kwa herufi kubwa, ngazi 8 za kufikia ukuu wangu. 8 steps to reach my greatness. Ukuu hata kama ina gharama, lakini ina enjoyment yake. Hata kama ina maumivu, lakini ukuu, hakuna mtu asiyependa ukuu. Na usipopenda ukuu, ukuu, hebu sema ukuu, ukuu, hebu onyesha ukuu ni, hebu kama ungekuwa unaongea na bubu na kiziwi, ungemuonyesha ukuu kwa namna gani? Hebu onyesha, muonyeshe bubu, mimi sasa ni Kulikuwa na mwanafunzi mmoja pia alikuwa anavaa suti ya ngozi alafu na Travolta, viatu vimechongoka, vimenyanyuka, alafu anasema I will go to marry an America, United States of America. Alafu mwingine akamwambia umetoka la saba, umetoka la nne, ukaenda kutafuta kazi Kenya, kwa sababu ya umri ukanyimwa watchman, ukapewa kufuga nguruwe. Yesu akakukuta pale na ukaenda ukapata wito, ukashindwa kusoma vyuo vya Kenya, umerudishwa Tanzania kwa ajili ya Kiingereza.
Sasa unaendaje kuoa Amerika? Yeye akajitutumua akasema, I'm going to marry in America. I'm going to marry in America. Sasa baada ya muda tukamaliza chuo, akaenda akarudi Kenya. Ni Mtanzania, alikuwa anaitwa Nasioki au Losina, samani huenda mnamfahamu, wengi wanamfahamu. Sasa samani kwa kumtaja jina. Nilikuwa natamani jina lake naitwa Losina, maana yake tabu. Kumbe alikuwa anapambana na jina lake, alikuwa anapambana na jina lake la Yabesi, lakini kwa Kimasai Losina. Basi yeye akawa anapambana na hiyo hali, akasema namna ya kupambana ni kujiinua. Hebu simama, jiinue kidogo. Mtu mmoja asimame ajiinue. Unajua umehubiriwa unyenyekevu sana mpaka umekuwa umetafsiri vibaya. Fanya basi hivyo. Tembea tembea kidogo. I'm going to marry in America. Tembea hapo kidogo, mimi nimepona. Watu watembee, nimesema tembea. Alafu tingisha tingisha kichwa namna hii. Kuna watu tunaona wamehubiriwa unyenyekevu mpaka wametafsiri vibaya. Tembea, umeambiwa tembea mpaka ukaota kiburi, unaambiwa tembea, utembei. Unasema ni unyenyekevu. Tembea, tembea, tembea. Tembea alafu jitamkie, I'm going, I'm going, I'm going. Sio lazima useme America, lakini I'm going somewhere. Sema I'm going somewhere. Tembeeni, mbona huku sioni watu? Mna haraka gani? Muda wenu wa kutoka ni ile ile. Hamchelewi. Kuna watu ambao hawatembei pale. Mpaka mtembee, mjae huku. Alafu mueleze mtu kwa Kiingereza ya kuvunja vunja. I'm going. I'm going, I'm going. Tembea, nataka watu waje huku. Huku ndio kuna upako wa kufika huko sasa. Huku hapa ndio unapokea huo upako. Wewe unayebaki huko nyuma. Najua Farao akamwambia Musa hutakwenda mbali. Musa akasema naenda maana nina Mungu. Kumbe alitakiwa afute matamko ya Farao. Wengine wanatota hapa madhabahuni, I'm going. Wewe hata kama hujui mahali kitu kingine sema I'm going, I'm going somewhere. I'm going, I'm going, I'm going. Usisahau hiyo, leo umetembea I'm going. Hallelujah. Basi baadaye aliporudi Kenya na akachelewa kuoa kweli, na baada ya muda nikasikia Losina yuko Marekani, yuko kule, na baada ya muda akaja amejaa vyeo vingi. Sasa na ni profesa. Na kama kuna kitu nimeomba Mungu, naomba Mungu nisife kabla sijawa profesa. Niliombaga Mungu nisife kabla sijawa daktari. Kwamba nitakuwa kuwaje mimi sijui, lakini kwamba nitakuwa, mwambie jirani yako kwamba nitakuwa kuwaje mimi usiniulize. Lakini kwamba nitakuwa, hilo nina uhakika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu waliniuliza kwenye kitabu changu, mbona hujaandika CV zako? Nikamwambia kama sina cheti ya la saba au sekondari, nitaandika CV gani? Si let consumers judge. Wacha wasomaji wa hukumu. Wacha walaji wa chakula changu wajue nina CV ama sina. Kwa hiyo nikaandika kitabu kwenye mazingira magumu miaka 30 iliyopita. Yaani ilikuwa tunaandika kitabu alafu napanga watoto ndio wana bind, wanapiga ile stitch. Na kwa hiyo unaona sio kiwanda ilikuwa ina, yani mimi nachapa kama barua, nyumbani tunakuja kufanya kitabu. Na kikakosolewa sana, kilikosolewa sana na wasomi. Lakini mzee Robert Swai wakati naenda nchi za kusini mwa Afrika mwaka 96 akaniambia, akakaangalia kitabu changu badala ya kunikosoa, akaniambia kwamba we ni mwanaume una roho ya paka, maana kuandika kitabu inahitaji kuwa na roho ya paka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ya kufika kwenye ukuu, andika pale chini F, ruka mistari miwili, andika A, Ruka mistari miwili, andika L. Ruka mistari miwili, andika C. Ruka mistari miwili, andika A. Ruka mistari miwili, andika B. Ruka mistari miwili, andika R. Ruka mistari miwili, andika S. Haya, imba pamoja na mimi kwa sauti kubwa, kanisa zima. Si umeandika sasa? Umeandika F herufi kubwa, ukaruka mistari miwili. Ehe, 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 ehe. S mwisho. Haya, tusome wote. Haya, wote tusome. Ya kama ya Isaac Newton ama ya Abraham Lincoln, rais wa 16 wa Amerika, aliyezaliwa kwenye mazingira magumu kule Kentucky, kati ya majimbo 49 ya Amerika, lakini alikuja kufanya vitu vikubwa. Ndiye aliyeweka pesa za Marekani in God We Trust, akisaidiana na waziri wa fedha alikuwa anaitwa Salmon Portland, pamoja na mhubiri kutoka jimbo la Pennsylvania. Wakasema tufanyeje Amerika iwe na nguvu? How to make America great again. Wakasema ili iwe na nguvu tufanye dola ya Amerika kuwa nini inaita trucks, kuwa trucks. Na hii pesa haina thamani sana kama euro, kama sterling pound, lakini hii pesa kila ikitajwa ama ukitoa msaada inasemekana sawa na USA dola kiasi fulani. Yaani lazima una link, dunia ina link. Na hii pesa hata Urusi yenyewe haichagui kuwa na hii pesa, inalazimishwagwa. Yaani Marekani anakuambia lazima Tanzania muwe na dola. Urusi lazima, ni kama yule mzee tajiri kijijini mwenye ng'ombe anakuambia lazima ng'ombe wangu awe kwenye boma lako, na wewe ng'ombe wangu awe kwenye boma lako. Yaani ukakuta kijiji kizima kuna ng'ombe zake. Kwa hiyo hata zikifa kwenye boma fulani ziko kwenye boma lingine. Kwa hiyo hata China lazima wanaambiwa lazima dola fulani iwepo China, au ni kuwekee vikwazo. Leo kusikia China imewekea Marekani vikwazo, acheni hadithi za mitaani eti China imekaribia Marekani. Hata miaka 50 inayokuja Marekani akiacha kufanya kazi bado tu hakuna cha Mrusi. Yaani ukichanganya hata jeshi la China, changanya jeshi la Urusi na la Afrika nchi 54, bajeti yake bado haifiki nusu ya bajeti ya jeshi la Marekani. Yaani Mrusi changanya, China changanya, alafu ile posho, ile gharama ya jeshi la Marekani zaidi ya 570, wakati Afrika, China pamoja na Urusi haifiki hata 400 bajeti yao. Sasa angalia huo umbali, lakini kwa sababu wameweka pesa zao in God we trust. Katika Mungu tunalo tumaini. Pigie Mungu makofi na vigelegele. Kwa hiyo unaona ukiwa na Mungu hata kama ni dhaifu kama dola, kwa sababu hii ni sawa na shilingi 270,000, wakati sterling pound kama hii ni pesa nyingi sana, ni karibu 400,000 kasoro kwa sterling pound 100. Sasa ninachotaka kusema ni vizuri kwamba ukajua siri za kufikia kwenye ukuu. Siri ya kwanza ni F. Tuseme F. Mbele ya F andika fear. Mbele ya fear andika ogopa. Hizo ni kanuni za kiongozi, lakini Mungu aliniambia niongee na kanisa. Tumefundisha somo hili Katika taasisi mbalimbali. Kuna pale Kenya, kuna hoteli ambayo ifungwi mchana wala usiku. Nilifundisha kozi hii, hawanijui kwa jina lingine, wananijua kwa Alcabras, yaani kwa jina la hiyo kozi. Tumefundisha hoteli za Naura, Ngurdoto, na wafanyakazi wamoja wakanyooka, wakazalisha wakati marehemu alikuwa anasimamia zile hoteli, mwenye hoteli hizo. Kwa hiyo andika pale A, kwenye A andika available, mbele available andika patikana. Kwenye L andika loyal, mbele ya loyal andika uwe muungwana. Kwenye C andika committed, mbele ya committed andika uwe na msimamo. Alafu inayofuata ni nini? A andika ability, mbele ya ability andika jiongeze uwezo. Kwenye B andika biara, mbele ya biara andika beba mizigo ya taasisi. Biara, beba mizigo ya taasisi. Kuna watu kwenye ndoa wananung'unika tu, kulaumiana, lakini hachukui jukumu ndani ya kanisa, pia ndani ya kazi, maana hawajafundishwa kuwa beara kama tai. Mbele ya R, si R inafuata eh? Andika C R, andika ripoti, ripoti, toa taarifa iliyonyoka. Mbele ya S andika same spirit, same spirit, same spirit. Haya. Sasa mimi na madhabahu haya tunauliza, na uwe mwaminifu kujibu mbele za Mungu. Na swali lenyewe naloenda kuuliza, walioandika wainue. Yaani bado sijauliza eh? Nitasema walioandika wainue juu kama wanavyotaka wainuliwe maisha yao juu. Na wewe utajibu mbele za Mungu kwa kufanya ukweli, ufanye uongo. Maana Biblia inasema kila mtu anayefanya uongo ziwa lake ni kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti ndio mahali pake. Kwa hiyo afadhali uniambie rudia. Nirudie wapi? Nimesema F, fear. Nikasema fear, ogopa. Nikasema A, available, patikana. Nikasema L, loyalty, uwe muungwana. Nikasema C, committed, uwe na msimamo. Tukikuona hata unatembea na shetani, tujue bado huyu ni mtoto wa Mungu. Yaani tukikuona popote, tujue wewe una msimamo, una uasi. A, ability, jiongezee uwezo. B, biara, beba mizigo. R, ripoti, toa taarifa. S, same spirit, uwe na roho moja na uongozi. Nina mzee wa kanisa kiongozi, ni mtu wa alikuja kanisani, alikuwa anavaa malapa mbili, moja rangi hii, moja rangi hii, lakini leo ndio mzee kiongozi kanisani kwetu. Na shemasi mmoja aliniambia siku haupo, Labda mahubiri tu ndio tunaona tofauti, lakini kama ni michango, sijui jambo ambalo maazimio yoyote ya kanisa, yeye anaweza kusimamia kuliko wewe. Kuna wakati nilikuwa na mkutano mahali na tukasema tutoe mawe iliyokuwepo tumeweka kwa jengo tuweke tiles, na pesa hatukuwa nazo. Sasa baada ya kupigiwa simu sana na sina jibu ya hiyo pesa ni nyingi, nikamwambia huyo fundi, achana na mwenyekiti wa ujenzi, achana na mimi, wacha nikupe namba ya mzee wa kanisa kiongozi, yeye atoe majibu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo, ana uwezo mkubwa sana, mkubwa. Lakini ule uwezo hakupata shuleni, alipata madhabahuni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuongoza wanaume, anaongoza wanawake, anaongoza hiki, lakini tulimuona hivi akiwa hana mtoto, akiwa msichana, na kakakulia akitembeza parachichi kwa karai, lakini sasa hivi anaagiza semitrela ya matikiti kutoka Mwanza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Semitrela ile lori mrefu anaagiza kutoka, au analima mashamba, mchungaji anamfahamu. Sasa huyu mtu ni modo wa kubadilika, yani jiongezee uwezo. Lakini namba moja, uwe unaogopa. Ogopa. Mungu ametuwekea vitu kama vitano ili tusiwe na kiburi. Ametuwekea uzee. Zamani nilikuwa naruka, saa hii siruki. Ni ile kiburi inashushwa. Lakini anatuwekea anaruhusu ugonjwa, anaruhusu ugonjwa, anaruhusu mtu kuzeeka, anaruhusu mtu kuugua. Na wakati wa kuugua huwa mtu anafikiria sana, si ndio? Anaruhusu pia, anaruhusu, si anatoa, anaruhusu kupigwa uchumi, kuzuiwa kwa mambo. Biblia inasema anafukarisha na kutajirisha. Sasa Mungu anajua huyu nikimtajirisha tu atakuwaje? Wacha tu nimpe chakula ya kukula kula aishi. Lakini ukitengeneza huku ndani, Mungu anaweza akasoma proposal yako ya ndani akaruhusu ufanikiwe. Lakini adhabu nyingine, ameruhusu kifo. Kama kifo isingekuwepo watu wangekuwa na kiburi, si ndio? Na tungekuwa tunaishi enzi za Adamu mpaka sasa na watu wanazaliana, tungekuwa hata wapi? Maana walio hai bilioni 7 ni wachache kuliko waliokufa. Lakini jambo lingine la mwisho ambaye ndio topu yake ili tuogope, anaruhusu jehanamu. Ameweka jehanamu kwamba yeye ndio inaitwa maximum prison, kama ile inaitwa Kamiti ya Kenya, maximum prison. Sijui kama huko maximum prison ya Tanzania ni ipi? Gombo, Ukonga au ile maximum ya Tanzania. Gereza kubwa la Tanzania linaitwaje? Gereza kuu Ukonga, eh? Ukonga. Yaani Mungu ameweka Ukonga. Mtu akifa tu basi kama ameishi vibaya anaenda Ukonga ya milele na ni moto. Ndio sababu tunapaswa kumwogopa Mungu. Ni sababu unazoona za kimwili, lakini lazima uogope ukikumbuka haya. Ogopa ukikumbuka kwamba unaweza ukaugua usipomwogopa Mungu. Unaweza ukazeeka bila kutimiza kusudi. Unaweza ukazuiwa uchumi wako. Lakini pia ogopa kwa sababu sisi sio wa milele. Na mwisho, ogopa kwa sababu kuna uhai wa milele motoni au mbinguni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ogopa mchungaji wako, ogopa kukosa lengo, ogopa, ogopa uwe mtu mwenye kuogopa, utatajirika. Unaogopa kukosea.
Unaogopa wazazi, unaogopa kukosa ibada, unaogopa kusema. Mwanasiasa huwa anaogopa sana, anaogopa hata doa dogo, adharau, hasa wakati wa uchaguzi anaogopa kwa sababu anataka kufika kwenye ukuu. Lakini uwe unapatikana, availability, usiwe chumvi, usiwe sukari, uwe chumvi, usiwe mbuzi aliye bize sana, uwe kondoo. Uwe unapatikana katikati ya wiki ibadani, kwenye vitu vya wengi patikana, utafika kwenye ukuu wako. Sawa jamani? Lakini jambo la tatu, uwe muungwana kama Ruthi. Ruthi anasema watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wako, uendako wewe nitakwenda mimi. Yaani roho ya kuambatana, ambatana na kanisa, ambatana na wengine. Hata ajitengae na wengine utafuta matakwa yake mwenyewe na anashindana na kila shauri lililo jema. Uwe unaongozeka kirahisi. Lakini jambo la nne, uwe committed, uwe na msimamo kanisani. Usiwe unahama kanisa hili kwenda kanisa hili, unahama hili kwenda kwenye hili. Uwe na msimamo. Usiwe mtu ambaye ukikwazwa kwenye ndoa unakimbia ndoa, unanungunika, au kazi unafanya leo biashara hii unaacha, unafanya biashara. Sikatai hizo transition. Lakini kila transition unayofanya, kila hatua unayofanya, hakikisha unatoka from glory to glory, utukufu hadi utukufu. Uwe mtu ambaye una msimamo kama Nehemia, kama Debora anayemwacha mume wake Lapidosi nyumbani, yeye anaenda vitani. Ama kweli niliandika kwenye notes za somo hili, ama kweli Debora alikuwa mwanaume ndani ya gauni na mume wake Lapidosi alikuwa mwanamke ndani ya suruali. Msimamo. Lakini mwisho, jiongezee uwezo, jiongezee uwezo. Jifunze. Usiruhusu utuli, rigid, mtu asiyebadilika, asiyejifunza, anayejua kila kitu. Hapana, jiongezee uwezo. Makosa ya wengine jifunze, ya kwako jifunze. Unakuwa na cherehani moja mwaka mzima, mwaka mzima, maisha hayaendi, miaka inaenda, maisha haiendi, something wrong somewhere. Muulize mwenzako toka Januari mpaka sasa unaonaje? Unanionaje? Maana unanifahamu kiasi. Mwambie kama unanifahamu toka Januari, unanionaje? Na watu wananiangalia ndio hao hao. Nimesema muulize mtu kama unanifahamu, unanionaje? Kuna progress? Kuna mabadiliko kiroho, kiuchumi? Cherehani ile ile. Ni shule ya sisi kwenda kuajiri wengine. Na tunapokosa ajira tunatengeneza mbili, moja ya kwetu na mwingine aliyekosa. Hatupiti na bahasha za kaki mwaka mzima, naomba kazi, naomba kazi. Ikishindikana fanya hivi, ikishindikana tengeneza mbili. Uwezo. Mimi nafanyaga makosa sana sana sana. Yaani kama kuna mtu anakoseaga ni mimi, lakini siwezi kutetea nikiambiwa umekosea. Siku moja mtu alinishambulia kwenye mitandao, tulitunukiwa udaktari pamoja, yuko hapa Dar es Salaam, yeye ni mkubwa jeshini lakini pia ni askofu. Akanishambulia kwenye grupu letu, ikawa najibu, nasema we ndio shule yangu, we nirekebishe, nitengeneze baba. Sasa tulienda mwisho wa chatting zile, Akaniambia unakuja lini Dar es Salaam? Nikamwambia naenda Zanzibar tarehe fulani. Akaniambia siku hiyo njoo Jumamosi uhubiri kanisani kwangu. Nikamwambia sawa, lakini hatufahamiani hivi hivi uso kuongea, lakini niliposti kitu nikakosea. Akawa yeye kwa sababu ya nature yake akani crush. Sasa ile crushing zile zilipoenda zikaenda, mimi nilikuwa nakubali zote. Nakubali. Mwambie jirani yako kubali makosa. Namna ya kushinda kuwa mtu bora, unakubali makosa. Unamwambia mume wangu nimekosea sana. Unajua mimi kweli ni sijui niombee upumbavu. Nitajifunza eti mume wangu. Atakosa cha kupiga na atakosa cha kusema. Atakosa cha kushindana nacho. Bomu ili likose nguvu, wekea magodoro. Lakini bomu ukiwekea kitu ngumu ndio inatafuta. Kwa hiyo sasa wewe shinda upinzani kwa namna ya kukubali. Nenda kajaribu hata kazini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nikakubaliana na huyu afande, nikakubaliana, nikaomba, nikakubaliana, nikamwonyesha yeye amewekwa ili mimi nijifunze kwake. Lakini mwisho ananiambia unakuja lini Dar es Salaam? Nikamwambia nakuja siku fulani. Akaniambia njoo Jumamosi utahubiri kanisani kwangu, niko mahali fulani Dar es Salaam. Alafu nikaenda, akaniambia nimefunga harusi 6 leo kanisani, sijaenda hata moja. Nimekusubiri mpaka saa 5 ya usiku ili nikuone tu ni mtu wa aina gani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia na kesho utatufundisha somo la unyenyekevu kanisani, ibada zote. Nikafundisha, akasema haya sasa nenda, unaenda na usafiri gani? Nikamwambia naenda na feri. Akaniambia hapana, wewe sio mtu wa kwenda na feri, na kukatia ndege ya dharura. Akanikimbiza uwanja wa ndege, akalipa 460,000. Dakika chache tu kufika hapa. Akalipa 460,000 kwa sababu ya unyenyekevu. Usibishane. Na akaniambia kichumba ukija Dar es Salaam ni cha kwako. Sasa sijamwambia niko hapa. Unyenyekevu. Na ameshafika mpaka nyumbani kwangu, kanisani kwangu, unyenyekevu. Kwa hiyo uwe mnyenyekevu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unyenyekevu sio utumwa, ni ubosi. Tumefika namba ngapi? Tumefika namba ngapi? Ambayo na ability nimemaliza. Nikatoa na mfano wa mzee wa kanisa. Nga nini? Beba mizigo ya taasisi. Bear. Kuna wanyama, kuna viumbe viwili vinasifiwa kwenye Biblia, simba na tai. Moja ya sifa zao, wao huwa wanabeba kilo nyingi kuliko uzito wao. Ukimpima tai na mzigo anayebeba havilingani. Anabeba mpaka kilo 20, lakini yeye hana hizo kilo. Simba anambeba ng'ombe, lakini yeye hana uzito wa ng'ombe. Naomba beba majukumu. Nenda kabebe katika jina la Yesu. Beba hiyo ndoa. Beba ndoa. Beba hiyo ndoa, unaiweza. Uliomba hiyo ndoa, ibebe. Hiyo taasisi beba, lakini beba wakwe zako. Beba ndugu wa mke wako au wa mume wako. Wote wakusanye, waweke chini ya himaya yako. Wangapi wananielewa? Nilisema jana kwamba ukiwa mtabaki tu mnafanya swala la chumbani ni la kwenu wawili, lakini swala la ndoa ni taasisi ambayo ina wafanyakazi wengi.
Jana Ruto alikuwa anasema, nilikuwa namsikiliza anasema, sasa nimeona nijenge kanisa nzuri Ikulu. Na amejenga nzuri kweli, akasema familia tuko 300 hapa. Kumbe sisi tunajuaga rais tu. Familia 300 ndani ya Ikulu. Akasema sasa hatuwezi kuabudia kwenye kakanisa kadogo hivi. Sasa pamoja na kwamba ndoa inajulikana ni ya watu wawili, lakini ina watu 300. Hao watu 300 wanachangia huzuni yako au furaha yako. Hao watu 300 utakavyowahendo, hao watu watatu basi wanaweza kuchangia wewe kufurahia hiyo taasisi. Beba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijawa na gari, baba mkwe wangu aliugua, nikaangalia sina gari, nikamwambia ingia mgongoni. Nikambeba mgongoni. Ni mzee wangu wa kanisa kwa zaidi ya miaka 15. Ni vizuri kuwa na mahusiano na kule ulikooa ama ulikoolewa kuliko ulikotoka, maana ulikotoka ni rahisi. Nani wameoa na kuolewa? Nani mume wake yuko hapa? Hebu muendee mume wako. Ya parapanda inalia, omba tu. Unajua ndoa inaweza ikafanya parapanda naume eti, hebu mtazame, hebu ongea naye, alafu hebu mpe maneno ambayo ni ya ufunuo wako. Kunja tu magoti hapo, ongea naye. Sio zamu yenu, tuwape wenzetu nafasi. Kuna mtu bado amebaki hajafanya hivyo. Ongea naye tu, ongea naye. Tabadilika eti. Alafu mwanaume unajisikiaje? Wanaume waleteni. Ehe. Sina haraka, mimi najua tu sitapitisha muda na mzazi. Hebu muendee mzazi wako, mwambie mzazi wangu umenisamehe. Mwendee mzazi wako, alafu nitamwambia akubariki. Kila mwenye mzazi hapa mwendee akiwa popote. Kama magotini pake dakika 2. Wote mmefiwa na wazazi wengine au hawapo? Haya, kama mzazi yuko mwendee, kama yuko hapa, hata kama ni mchungaji naye. Mzazi, ongea na huyo mtoto, msamehe. Tuharakishieni muda, ongeeni kabisa kiroho na umpe maneno tu, mbembeleze. Umemjeruhi muda mrefu tumboni. Kaa tu magotini, kama ni mama kaa naye tu, ongea naye. Sogeza meza tu, sio harakisha, sio harakisha. Kaa tu hapo magotini, kaa kabisa. Sogeza meza, kaa kabisa. Dada, ikiwezekana wakupakate kabisa. Ongea, maana kuna matamko. Wao hapa. Mbona sioni? Uwe muungwana. Mzazi usiongee. Wewe ni kuitikia, unawasikiliza. Nyumba takatifu. Niliwaambia mama yangu bado anamwambia mama sijapata hela. Juzi aliniambia nyumba, lakini anataka nyumba yake. Yaani ana nyumba kwa watoto wengine. Kuna kitu kinatendeka. Wewe ongea tu, tafuta tu maneno ya kuongea, pata ufunuo. Mtoto ongea na mzazi. Wakilisha watoto wengine. Wapigia wazazi simu kuomba msamaha. Mzazi au mlezi, na utaenda kumpigia simu kumwomba msamaha. Inua mkono wako juu. Wale ambao wazazi wako hapa sasa, muombee huyo mtoto, mbariki huyo mtoto.
Hakuna maumivu magumu kama ya mtoto. Usiende mbali na mzazi. We mzazi, mwekee huyo mtoto mkono. Mwekee mtoto wako mikono kama mtoto wako yuko hapa. Wewe ndiye mchungaji namba moja wa mtoto. Baraka, Biblia inasema waheshimu baba na mama upate uheri na kuishi miaka mingi duniani. Bariki huyo mtoto hata kama aliwahi kukuumiza. Leo mmemalizana tena nyumbani mwa Mungu. Atakufaa, atakuzika. Yeye ndiye mtu wa karibu sana. Yeye ndiye mtu wa karibu sana. Nilimkuta kiongozi wangu mmoja yuko na familia yake, yuko na watoto wake, yuko na mjomba wake. Pamoja na kwamba anaongoza watu wengi, anaongoza watu wengi, lakini katika kipindi hicho waliokuwa karibu naye ni watoto wake. Watoto wake. Nikamkuta hospitalini yuko, nikafikiria maelfu anaowaongoza, mamilioni anaowaongoza, viongozi anaowaongoza hawako hapo. Nikasema Mungu nisaidie, nipe kuwa karibu na watu wangu. Hakuna jaribu linalouma kama la mtoto. Watoto hawajui. Hakuna majibu yanayoumiza kama ya mtoto. Bwana kweli ni sia, tuseme wote no. Tafuta machozi. Machozi ni liquid, ni kimiminiko cha hisia, ni ghali kuliko damu.
Tupaze sauti yetu tuseme machozi. Hivi unajua unachoongea? Hivi hicho haitoshi kukutoa machozi? Hivi hauamini Biblia? Hauamini ujio wa Yesu? Biblia inasema wawili watakuwa kitandani, mmoja atanyakuliwa, mmoja mwanakondoo badala ya ligi kuu miaka 7. Hauna hamu kweli ya kutawala miaka 1000? Hauna hamu ya kurudi juu ya mlima wa Mizeituni na Bwana Yesu uamue vita vya tatu vya dunia? Hauna hamu kweli upate upenyo? Hauna hamu ya kutaka mbinguni? Mlilie anayeandika majina kwenye kitabu cha uzima wa milele, kwa jina lake kwenye kitabu cha uzima wa milele, alitupa kwenye ziwa la moto. Hauna hamu ya kuepuka ziwa la moto? Kwa nini una machozi? Kwa nini una machozi? Kwa nini unasimamisha dhambi mbele yako? Hiyo dhambi inakufanya ukauke, hiyo dhambi inakufanya machozi yasiwepo. Maana kuna taswira, kuna image, kuna kumbukumbu inapita mbele yako, kuna sanamu ya dhambi inapita mbele yako. Katika jina la Yesu, kipige teke, angusha kwenye fikra zako. Biblia inasema tunateka nyara kila wazo na kila fikra ipate kumtii Kristo katika jina la Yesu. Teka nyara, teka nyara, teka nyara. Rikotokaraboza horiakatakarana rokosakaranerebezai rokoriandorididibozai. Roho Mtakatifu, pita, kagua vyombo vyako, samehe Mungu akusamehe, samehe hatia zao, samehe dhamiri zao, samehe mawazo yao, samehe yule. Maana hata mtoto akilia, akilia akiomba msamaha, mzazi mwenye umakini anasamehe. Uso utaenda kuosha, uso utaenda kuosha tu, wacha ichafuke machozi, wacha ichafuke machozi. Lieni, lia, tafuta machozi, sio sauti yako tu, tafuta machozi kama ya kwangu. Machozi unayo, ni kwamba hujafika, ni kwamba hisia zako hazijafikiwa, ni kwamba hujapata sababu ya kulia, ni kwamba hujapata, hujajua sababu ya kulia. Kwa sababu haulii, kwa sababu umenyamaza, hujaona sababu, hujajua, hujaamini jehanamu bado. Ungelia kama wale. Hata wapiga picha lieni. Saa ngapi mtalia? Mbona mimi nalia? Wachungaji tulie. Wanawake wanaojua kuomboleza walie mpaka machozi yachuruzike, macho yachuruzike machozi, wakililia mambo ya msingi. Yale machozi yamekosekana kwenye kanisa. Wala hatia na hukumu. Hatia na kuondolea hatia. Kama unataka kuondolewa leo hatia, na kuondolea hatia kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na madhabahu. Hata mahubiri yakija na kuhukumu badala ya kukutia moyo kwa sababu ya hatia. Amegongomeza msalabani Kolosai, anasema alishangilia akazigongomeza msalabani hati yote iliyokuwa inakushitaki, hati ya uzinzi, hati ya kuiba mafungu ya kumi, hati ya kutobadilika, hati ya kusikia mambo mazuri lakini huyatendei kazi. Hiyo hati nimekufutia, hiyo samasi nimekufutia, hiyo RP katika jina la Yesu. Sasa lia alafu una mapicha picha yako. Mjue sana Mungu, muogope Mungu. Biashara ya mawazo yako hapo. Unakusanya mahubiri kwenye decide on your destiny. Usiruhusu makosa yako yaliyopita kuamua hatima yako kubwa. Usiruhusu picha ya mambo yaliyopita.
Badilisha tena. Wewe usiruhusu kumbukumbu zilizopita zitawale uwepo wa Mungu ndani yako. Usiruhusu namba za simu za marafiki wabaya walioko kwenye namba simu yako wakuharibie. Unakuwa mkavu, unakuwa mjuzi wa kuimba, mjuzi wa kuhubiri, mjuzi wa kanisa, lakini haubadilishwi, hauna machozi. Hayo ndiyo yanakufanya uwe mkavu, mipango ulionayo. Achilia, achilia. Mungu ni wa rehema. Tusimame wote. Mwokozi wangu, Mwokozi, paza sauti bila vyombo kwanza, wapiga vyombo walie, walilie nafsi zao. Parapanda iki, wapiga picha pia waache kupiga, walilie roho zao. Tusome wote, tusimame, tusome wote. Ufunuo 14:13. Baada ya dhiki, hawa wako kwenye dhiki kuu, wanatiwa moyo, wameachwa na parapanda, wanang'olewa macho, wanakatwa masikio, wanakatwa vidole, wanapelekwa kwenye gesi, wanaunguzwa. Lakini malaika anawaambia, Yohana anasikia sauti. Tuseme wote kwa sauti kubwa, nikasikia sauti, nikasikia sauti. Ni sauti nini? Soma pamoja nami. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, heri wafu wafao katika Bwana. Naomba mtu mmoja asaka barabarani.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao,
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Ufunuo 13 mstari wa 16.
naye atafanya wote wadogo kwa wakubwa,
Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa. Sauti.
matajiri kwa masikini,
Matajiri kwa maskini,
na walio huru kwa watumwa,
na walio huru kwa watumwa,
watiwe chapa katika mkono wao wa kuume
watiwe chapa katika mkono wao wa kuume
au katika vipaji vya nyuso zao,
au katika vipaji vya nyuso zao. Tena
tena kwamba mtu awaye yote asiweze isipokuwa ana chapa ile,
isipokuwa ana chapa ile,
yaani jina la mnyama yule
yaani jina la mnyama yule,
au hesabu ya jina lake.
au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima,
Hapa ndipo penye hekima.
hapa ndipo penye hekima.
Na aihesabu hesabu ya mnyama huyu,
Na hesabu hesabu ya mnyama huyu,
maana ni hesabu ya kibinadamu,
maana ni hesabu ya kibinadamu,
na hesabu yake ni 666.
na hesabu yake ni 666. Ufunuo 14:9 hadi 11. Matokeo ya kununua na kuuza kanisa likinyakuliwa. Matokeo.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu,
Na mwingine malaika watatu akawafuata cha uso wake
au katika mkono wake,
au katika mkono wako.
Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa
Wewe nawe utakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa,
pasipo kuchanganywa na maji,
haijachanganywa na huruma yoyote ya Mungu.
katika kikombe cha hasira yake,
Ni hasira ya Mungu.
naye atateswa kwa moto na kiberiti
Ifikirie kuteswa kwa moto na kiberiti,
mbele ya malaika watakatifu.
yaani jehanamu milele. Naomba tuketi, kwa sababu tunaogopa. Ile kipengele kingine nilisema saa ile ara toa ripoti, same spirit, uwe na roho moja na taasisi au mchungaji wako. Na sasa tunaona malaika anasema heri tu basi ukubali kung'olewa macho ufe katika Bwana. Ukisema sitaki namba, sitaki chanjo, sitaki kitambulisho, sitaki pesa, maana utapumzika. Wanaoambiwa hapa sio waokovu wa sasa, ni wale ambao wataachwa siku ya parapanda na wanajua mambo haya, wao watakataa kabisa kabisa. Kama sasa ninavyokupa ushauri kwa dakika chache, usishike pesa. Tunaelekea kuwa na dini moja, serikali moja, rais mmoja. Na ndio sababu nilikwambia tumekuwa tukifanya na viongozi wa serikali. Level tuko sasa hivi tumeanza kijiji, tuko level wa wilaya na mkoa, kwamba kila tukiwa na tukio kama hili ilitakiwa mkuu wa wilaya awepo hapa asikilize, na viongozi wa serikali wasikilize. Ndivyo tumefanya, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, mara nyingi. Arusha pale mjini zaidi ya mara tatu, kimchanganya na meya wa jiji mara nne, na wilaya zingine na mikoa tunazoenda. Kwa nini? Ili wajue mambo haya, maana yako na yatatumiwa, serikali ndio zitatumiwa. Biblia inasema wenye silaha watakuwa upande wake. Sasa hivi kwa redio ya Manyara tuko kwenye ile wenye silaha, Danieli 11, wenye silaha watakuwa upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndio ngome. Yaani watasimamisha ibada zote, ni picha za rais wa huyo wa dunia, sio rais wa nchi yako, rais wa dunia nzima ndiye itakayewekwa kwenye majengo kama haya. Hakuna kuabudu. Nasikia wakati wa corona watu walipigwa sana, waliolazimisha kuabudu. Ni mzee Magufuli ndiye aliyesema Tanzania hatutaacha ibada, hatutaacha kazi. Lakini hapa Kenya walifunga ibada zote. Mchungaji mmoja aliniambia, Pastor, kama kuna kitu sitakaa nirudie, sitarudia kuwa pastor. Alisema kama kuna kosa sitakaa nirudie, sitarudia kuwa pastor. Nikamwambia kwa nini mchungaji? Akaniambia miezi 6 nadaiwa kodi ya jengo la kuabudia, vyombo nilikuwa nadaiwa na mahitaji mengine vyote, hakuna ibada miezi 6, na mwenye nyumba bado alikuwa anataka, mwenye jengo la kuabudia alikuwa anasema hiyo. Sasa unajua yule ni Kikuyu, sasa ananiambia eti hata sitakaa nirudie kuwa pasta baada ya corona kupita. Nini? Makanisa yalifungwa, huduma zilifungwa, watu walipata shida. Watumishi wa Kenya na Uganda ilikuwa tunawapokea na kuwasaidia. Hata kanisa letu la Tanzania Assemblies of God tulitoa misaada katika nchi zingine kwa sababu watumishi wa Mungu walipata shida. Ni ishara ya dhiki kuu, ilikuwa inaonyesha alama. Nikasema imetimiza nabii 7. Korona imetimiza, nenda kasome kwenye mwongozo wako, imetimiza nabii 7. Na hii namba itatembea. Angalia huku nyuma kwenye kitabu chako, Radio Frequency Identification Device, kale ka mchele ka kitu kanawekwa hapa, RFID ndio utakayewekewa, inakutrack. Haka ambako nimekachora hapa ni kadogo tu, inakaa ndani yako hapa ama hapa. Unajua kila nchi ukisema, ukienda sasa hivi Malawi useme mimi ni Malawi, mkibishana sana kama una passport, mkibishana sana nakwambia pandisha nguo hapa, kwa sababu kila nchi ina alama yake tofauti. Sasa hii namba, hii kitu ndio itatrack Ndio ina scan, inakuscan. Ukipita tu mahali kununua chochote inakuscan, kutoa pesa inakuscan. Anasema mtu yeyote hawezi kununua wala kuuza, na matokeo yake tumesikia unakuwa raia wa jehanamu milele. Kwa mwongozo wako pia nikuombee. Kuna mtu samani, hebu shusha mikono. Kuna mtu anahitaji mwongozo? Tulisema shilingi 1000. Fundishe madarasa ulichokipokea kafundishe. Mwambie tu mtu namna ya kufundisha, unamwambia nina kitabu hapa, naomba tukisome kidogo dakika 5. Hebu sema nina kitabu hapa. Sasa omba na kuombea sasa, ukawaambie watu. Mwambie tu, hiyo ndio darasa, kumwambia nina kitabu naomba. Na Mungu ambaye umemwomba ataongea naye. Mtaanza kujaza watu makini waenda mbinguni kwenye kanisa. Watu wamefanya hivyo. Nenda mbele za Mungu. Ombea darasa lako, ombea yule mwanafunzi unayekwenda kumsomea hicho kitabu. Omba kwa sauti, omba kwa uchungu. Sababu ya darasa hili linalokwenda kufundisha wengine, wanaenda kuwasomea wengine. Hawa ni watu waaminifu. Naomba Mungu huu uchungu walio nao ya kuwasomea wale wanaoishi nao, wanaofanya kazi pamoja nao, wale ambao watakutana nao. Najua Mungu, muda si mrefu, hawa watu wanaenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi, na wale wanafunzi watataka kujua, watakuja hapa kanisani, nao wataelekezwa kuwa wanafunzi wa wengine, na Mungu ufalme wako utaongezeka. Asante, maana nitasikia ushuhuda mwingi nikipata hata waaminifu tu, nikipata mbegu ya ngano hata watu 30, madarasa 30 yakaenda kufundishwa hata yenye wanafunzi mmoja mmoja, tayari watu 30 wapya wamejua taarifa hizi, alafu wametubu, wamekuja kanisani, wamefanyika baraka. Katika jina la Yesu Kristo ninawaombea wanapokwenda kufundisha. Amen. Nataka watu 30 hapa.
Fungua kinywa chako, mwite Yesu nami nakuombea. Baba yetu na Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu naliweka kusanyiko hili ambalo Baba limejitoa mbele ya madhabahu yako kwa ajili ya kuwashirikisha wengine kila ambacho tumejifunza kwa wiki nzima, hata wengine wamekuja leo, lakini kupitia kitabu hiki ambacho ndio mwongozo wa mwalimu, ninaamini kabisa ya kwamba unakwenda kutufanya kuwa walimu, kuwasaidia watu wengine. Maana umesema ni Mungu unayetufundisha tufahamu njia tupasao kuiendea, ni Mungu unayetufundisha tupate faida. Umesema tukawafundishe wengine waweze kuifahamu kweli na kweli waweke huru. Asante Bwana kwa wanawake hawa na wanaume hawa, hata kwa watoto waliojitoa. Naomba roho ya hekima, roho ya maarifa iwe ndani ya watumishi wako hawa. Tunakuinulia sifa na utukufu Mungu, kwa sababu kuna maelfu watakuja nyumbani mwako, kwa sababu kuna watu wamewaambia habari za Yesu Kristo wa Nazareti, anayeponya, anayesamehe dhambi, anayewapenda na anayerudi kwa upesi, na atakayetulipa kwa ujira wake kwa mkononi mwake, kumlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Na yeye ndiye atakayesimama siku ya mwisho kutuhukumu na kutuhesabia haki. Asante kwa sababu Mungu unakwenda kutenda mambo yote kwa utukufu wa jina kuu la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru. Watoto wa Mungu waseme amen. Mungu akubariki. Junior, huna cha kwako?